Kwa hivyo haya ni mambo muhimu ya kuyakamata. Kwenye madhambi nilitaka kukiruki kipande, lakini Sheikh kasema niendelee, wache nikimalizia. Kwenye madhambi wanazuoni wameagawa madhambi kwenye mafungu 6. Wakasema kuna madhambi makubwa na kuna madhambi madogo. Kuna madhambi ya dhahir na kuna madhambi ya siri. Alafu kuna madhambi yanayokufa kwa yule mfanyaji akifa, na kuna madhambi hayafi yule mfanyaji akifa, yanaendelea mpaka kiyama.
Allahu. Shekhe, rudia.
Wanasema kuna madhambi makubwa na madhambi madogo, lakini kuna madhambi ya dhahir anayofanya mtu hadharani, na kuna madhambi ya siri, na kuna madhambi yanayokufa mara yule mfanyaji akifa, na kuna madhambi hayafi yule mfanyaji akifa, yanaendelea mpaka kiyama. Wakaeleza madhambi anayoyafanya mtu. Kwa mfano, mtu yeye ni mcheza kamari, mtaalamu wa kubeti, akawa anafanya mwenyewe tu, akifa huyu, haya madhambi nayo yanakufa naye, hayaendelei. Lakini mtaalamu wa kubeti akimfundisha na mwingine, na yule aliyomfundisha akafundisha na mwingine, yeye akifa yale madhambi hayafi kwa sababu kafa yeye, yanaendelea. Na yule aliyofundishwa akifika pahala watu wakimsifu wakisema, ubingwa huu mnaoniona sio bure, kanifundisha babangu. Utaalamu huu wa kutapeli mnaoniona si bure, nimefundishwa na mzee wangu mimi. Ujanja huu, ili mradi wale wanaojifaharisha aliyowaacha na wanaendelea kufanya, na yale madhambi na yeye anaendelea kupata. Kwa hiyo tuwe makini sana sehemu hiyo, kama ambavyo tusiruhusu madhambi yatuzoee, lakini tusichukue fursa au nafasi tukaona hii ni advantage ya maasi yale au madhambi yale kufundisha wengine, kwa sababu ukifundisha yanaendelea. Kuna kisa kilitokea katika nchi za Arabuni kule kwenye mambo ya emails kutumiana na nini, iko system huko wenyewe wataalamu wanajua ya automation, kwamba mtu anaweza kuweka hivyo, na mara nyingi tunaona mtu kama amekwenda likizo, ukimwandikia email kama hayupo, kuna automatic pale ina reply kukwambia samahani sana bwana, siko, niko likizo, nitarudi baada ya muda fulani, kwa hiyo badala yake wasiliana na mtu fulani. Sasa kulikuwa na kundi la vijana wana taratibu, wanatumiana picha chafu. Yule aliyokuwa kama ring leader wao, yeye ndo ameweka system ya automation. Kila akipokea huko kwa wengine, automatic zinakwenda kwa wale wenzake. Akafa kwa ajali ya gari. Toka amekufa inakwenda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa sita, wenzake wanaendelea kupokea kutoka kwake, mpaka ikabidi wafike pahala waende kwa wazazi wa yule mwenzao kutafuta namna ya kuzuia, kwa sababu sasa walijua kwamba kadri wanavyoendelea kupokea, bwana mkubwa naye anaendelea kupata mzigo wake. Angalia sana nini unamfundisha mwanao. Angalia sana nini unamfundisha yule mfanyakazi mwenzako mpya. Kisa kile cha watu wa Nabii Shuaib nafikiri, alipokuwa anawazuia watu wake kupunja mizani. Wanamwambia bwana, vipi, yani wewe hiyo swala yako ndio inakuzuia, inatufanya utuingilie kwenye mambo yetu bwana. Na hayo inawezekana na wewe akakukuta. Kila ukisema pale kwenye ofisi katika mipango ile, sema unaona bwana, yani huyu jamaa bwana, toka tupate mtu anaswali swali matatizo tena hapa, riziki zetu zinakuwa ngumu. Yani wewe unaonekana tatizo kwa sababu wewe hukubali ile dhulma. Angalia nini unafundisha wengine. Jitahidi ufundishe cha kheri, usifundishe mambo ya shari, kwa sababu itakuwa ni sehemu ya madhambi ambayo hayafi kwa sababu wewe umekufa, yanaendelea. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe huko. Tunapokuwa makini kuyafuatilia haya yote, kujiepusha nayo, ndo tunakwenda katika ukuaji wa kiroho. Hatua ya mwisho nimalizie, ni kuhakikisha kunakuwa na connection kati yako na maneno ya Mwenyezi Mungu.
Yaani ukisoma Qur'ani uifili hiyo connection kwamba ni Mwenyezi Mungu anazungumza na wewe. Masahaba walifanikiwa kwa sababu wao hiyo walikuwa nayo, na wao waliipata kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia mmoja katika masahaba, Abdullah bin Mas'ud, nisomee Qur'ani. Akamwambia Rasulullah, kwako wewe imeteremshwa. Akasema ndio, mimi napenda kusikia kwa mtu mwingine. Akamsomea Suratun Nisa mpaka alipofika fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida, itakuwaje siku ile tutakapoleta kila umma shahidi wao na tukakuleta wewe uwe shahidi juu ya hao. Alipofika kwenye aya ile, anasema Mtume akamwambia hasbuk, inatosha. Anasema nilipoinua sura kumtazama nikaona macho yake yanatiririkwa na machozi.
Swali Mtume Muhammad.
Kulikuwepo na connection ile. Mimi na wewe jiulize, wewe unaposoma Qur'an, do you feel that connection? Unahisi kuwa unazungumza na Mwenyezi Mungu? Au ni ile unaweza kusoma ukisikia limekoswa koswa unafunga kwanza unatizama, alafu unasema wataniua bwana, alafu ndo unarudi. Ipo ile connection kwamba unazungumza na Mola wako. Ukiwa nayo hiyo ni miongoni mwa hatua za kwamba sasa tunakuwa kiroho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie na atuwezeshe tuwe miongoni mwa waja wake ambao wanapata fadhila hizo za kukua kiroho, kwa sababu ndio linalokusudiwa. Ramadhani nzima hii tumeletewa, lengo lake ni kutukuza kiroho. Tuitumie vizuri, tutumie vizuri. Waingereza wana neno lao wanasema iwe Ramadhani productive, Ramadhani yenye tija. Na wao wanasema productivity kwenye kila kitu inahitaji vitu vitatu. Ili ukitaka jambo lako liwe la mafanikio, lazima kuwe na vitu vitatu. Kwanza ufocus kwenye lile jambo, kisha energy, utumie nguvu kulielekea kisawasawa, na tatu utumie muda. Haiwezi hayo mafanikio yakaja kwa dakika tatu, lazima utumie muda. Kwa hiyo focus, energy na time ndio inafanya jambo lako linakuwa productive. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na kufuata yaliyokuwa mazuri. Mwisho ni washukuru waandaaji wa Busati la Mtoro. Kabla ya kutoa ile fursa ya maswali, najua ipo, lakini nishukuru kwa sababu ni jambo jema, jambo zuri, sote tunanufaika sana. Mimi siku zote napata faida, kwa hiyo nawashukuru walioleta fikra hii na watekelezaji. Mimi isingekuwa kuvutwa na Sheikh Abbas, ningependa kubaki kule kule kuwa na mimi ni mtazamaji kama wengine, napata faida, kwa sababu yako maneno niliyasikia kwa mtu mmoja msomi na mimi nimeyathibitisha yana faida, najua na nyinyi mtakubaliana na mimi. Yule bwana alisema, when you speak you are only repeating what you already know. Ukizungumza unarudia yale yale mambo unayoyajua tu. Lakini when you listen, au if you listen, you must learn something new. Ukisikiliza utajifunza kitu kipya.
Hapo rudia Sheikh.
Ukizungumza unarudia yale yale unayoyajua ndo unayasema. Lakini ukisikiliza, hata ukiwa unajua vipi, utapata kitu ambacho ulikuwa hujui, hicho kitakuwa kipya. Kwa hiyo ndio maana si wengine hupenda zaidi kusikiliza kuliko huku tulikoletwa. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Ni